Kwingineko, maafisa wa polisi kaunti ya Trans Nzoia wamenasa pikipiki 60 za wizi zilizokuwa zimetenganishwa huku vifaa mbalimbali vikiwa vimeondolewa kwa nia ya kuuzwa kwenye duka moja eneo la Sikhendu, eneo bunge la Kiminini, huku washukiwa watatu wakikamatwa na sasa wanaendelea kuzuiliwa. Isaac Famba ameandaa taarifa hii kutoka eneo hilo la Trans Nzoia.
Ni operesheni iliyohusisha maafisa kutoka vitengo vya uchunguzi DCI wakishirikiana na polisi wa kawaida katika kaunti ya Trans Nzoia pamoja na Uasin Gishu ambao wamekuwa wakichunguza visa vya mauaji ya watu zaidi ya watano huku pikipiki zao zikitoweka, huku uchunguzi ukiwaelekeza maafisa hao hadi eneo hili. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha upelelezi kaunti ya Trans Nzoia Paul Songok, baadhi ya pikipiki zinahusishwa na mauaji ya wanabodaboda ambao wamekuwa wakiuawa kisha pikipiki zao kuporwa eneo hili.
Suspect mmoja alishikwa jana, kushikwa jana akiwa na spana kwa mfuko. Walitumia CCTV footage kutoka Eldoret, ndio wakati sasa amepatikana akareveal ile vitu zote yeye anaiba, ile kazi wote wanafanya, na yeye ndiye amelead askari mpaka hapa wa kutoka Eldoret, wakakuja hapa na sisi tuko pandi hii, tukakutana hapa.
We are talking in terms of around 4 persons, yes, who have been killed. And as my colleague has said, mainly if you resist, these people will not spare you. They will kill you and take your... We call upon our people to make sure that if you are confronted, it's better, your life is more valuable than the motorcycle. They can steal it, we can recover the motorcycle, but we cannot recover the life.
Waendeshaji wa bodaboda sasa wametakiwa kuwa makini na baadhi ya wateja ili kujiepusha na visa ambavyo huenda vikasababisha vifo na wizi wa pikipiki eneo hili.
Wale wenye pikipiki mzuri wanatafuta wateja. Wakipata mteja na wanapewa pesa mingi, nipeleke mahali. Hizo ndizo zile pikipiki zinachukuliwa na wakikataa wanauawa. So it's just to appeal kwa wenye pikipiki. Ukibeba suspect na uone ameanza kukuthreaten, your life is better than the pikipiki. You accept, ndio ukuje utupe information pikipiki yako imeibiwa, tufuatilie.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.